السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabla niingie moja kwa moja katika fasla yetu ya fadlu tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub, fadla za kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya watu kufutiwa dhambi zao. Kabla niingie kwenye maudhui hii na kuiendeleza, kwanza tuanze na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imekuwa mukaddima wangu. Mwenyezi Mungu akiwasifia watu watakaofaulu siku ya Kiyama anasema watamshukuru Allah waumini watakapofufuliwa, wataregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakisema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote zinamstahikia Allah ambaye kwamba hadana lihadha, ametuongoza katika hili. Waumini siku ya Kiyama watakapokuwa tayari washapata bishara ya kufaulu, watamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi waliokuwa nao duniani, wakimwambia Allah subhanahu alhamdulillah, sifa njema zote Allah ni zako. Allah ambaye hadana lihadha, alituongoza duniani katika jambo zima hili la leo kufaulu kuingia peponi. Wama kunna linahtadia, na sisi hatukuwa ni wenye kuongoka, laula an hadana Allah, lau Mwenyezi Mungu asingelituongoza. Kwa hiyo taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutujalia sisi kwanza kwa Waislamu, baada ya kwa Waislamu tukawa muwahidun, tukawa sisi tunampokesha Allah katika ibada zake, hatumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa shirki ambazo tulizungumzia ni swala zima la masubiani na maruhani ambalo limezagaa kwenye jamii ya wale wanaojiita Waislamu. Leo kuna watu katika ulimwengu huu wanajiita Waislamu, lakini pamoja na Uislamu wao wana mahesabu ya marohani na mahesabu ya masubiani, kwamba mimi rohani wangu ni mzuri. Sasa akida kama hii ni akida batila, ni imani chafu mbovu isiyokuwa na faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wa kweli waliobeba la ilaha illa Allah hawana rohani wangu, hawana subiani wangu, hawana shetani wangu. Imani hizi ni imani batila ambazo hazipo katika barabara aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul, e Muhammad, sema hadhihi sabili, Muhammad sema kwamba huu Uislamu, hii la ilaha illa Allah ni njia yangu, ad'u ila Allah, ninaita watu kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, tena chini ya elimu, chini ya ufahamu sahihi. Ana wa manittabani, tena mimi mtume wenu Muhammadi na wale walionifuata mimi katika dawa yao wanafuata elimu. Kwa hiyo elimu iliyokuja ni elimu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo maneno haya ambayo waumini wanaenda kuyatamka siku ya Kiyama wanapotoka makaburini mwao, watasema kwamba sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia sisi leo tukapata uongofu, na uongofu huu si kwa ajili ya bidii zetu tu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tumeongoka? Walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, Watasema mafanikio haya ni kwa sababu mitume wetu, wajumbe wetu, madai wetu walikuja na dawa ya haki, waliotulingania walituletea ulinganizi wa ukweli, wakatufahamisha masala ya mahazma kwamba hakuna, ni batil, wakatufahamisha masaili ya mahirizi ni masala batil, wakatufahamisha masaili ya marohana subian masala batil. Kwa hiyo mitume wetu na madai wetu walikuja na dawa ya haki, ndipo sa leo tumepata kufaulu. Wanudu antilkumul janna, kisha wakatangaza duniani kwa sauti zao ya kwamba mbele yenu iko bustani, iko pepo. Orithtumuha bima kuntum ta'malun, Mwenyezi Mungu amewekea janna hii, atawarithisha Allah subhanahu wa ta'ala hii pepo kwa juhudi ya matendo yenu. Lakini haya matendo sasa ni lazima yaambatane na tauhid. Itakapo Muislamu ataenda kuswali, atafunga, atatoa sadaka zake, asome Qur'an, lakini tauhidi hakuna, matendo haya hayapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Tukazungumzia aya hii vizuri katika darsa iliyotangulia ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema tutakuja kuyaendea matendo walioyatenda washirikina, matendo walioyatenda watu waliokuwa na imani potofu, ambapo imani zao zilikuwa hazipo safi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zao za sala, ibada zao za funga na ibada zinginezo. Allah anasema tutakuja kuziendea. Wakati huo ibada hizi ziko milima milima ya mathawabu mengi. Kisha Allah anasema faja'alnahu haba'an manthura, hizi ibada tutazifanya ni vumbi lenye kuruka. Tukasema neno haba, vumbi lilokusudiwa hapa ni lile vumbi ambalo halionekaniwi kwa macho haya. Ghubarun ni vumbi linaloonekaniwa, labda pikipiki imepita, tukutuku imepita, gari imepita, ikatoa mavumbi, ukaona yona vumbi jingi sana. Sasa hili ni ghubar, lakini kalma haba ni vumbi ambalo hauwezi kuliona kwa macho. Tukapiga mfano, labda kwenye bati imetoboka tundu kwa msumari uliogongwa na fundi, kisha ukaingia mwanga wa jua. Kwenye mwanga wa jua unaopita kwenye nyumba yako, ukapata katikati ya mwanga huu kuna vumbi ambalo ukiwa kando huwezi liona mpaka angalie kwenye mwanga huu. Hasa hilo vumbi linaitwa haba. Sasa haya matendo Mwenyezi Mungu anasema tutayabatilisha, tutayasagasaga mpaka yawe vumbi lenye kuruka halionekani. Haya ni matendo ya watu ambao kwamba walikuwa na imani potofu katika ulimwengu wao wa kidunia na huku wanasali. Kwa hiyo watukufu wa Islam, waumini wa kweli waliolinda imani zao watafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakisema kwamba wala qad jaat rusulu rabbina bilhaq, mitume, manabii, walinganiaji wanaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala walikuja na dawa ya haki, ambapo dawa hii inaposemwa jamii zetu husema hajapatikana huyo. Husema watu wafanya mchezo nini, hajapatikana. Yani wanaona kwamba kuzungumzwa masaili ya tauhid watu hawajapatikana, ndio maana tunakataza masala ya shirki. Lakini si hivyo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na makafiri ya kwamba ajaala al-alihatan ilahan wahida, yani Muhammad sasa leo ametujia na habari za Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika jambo hili la watu kumkubali Mungu mmoja, mambo yote tumwachie Allah, biashara zetu Allah, kuoa kwetu Allah, matanga yetu Allah, dini yetu Allah, yani hivyo mpaka pia matibabu yetu Allah. Hajapatikana huyu. Ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, jambo hili ni la maajabu. Sasa leo wale watu wana habari za marohani, ukiwaambia kwamba watu waache habari hizo maabudu Allah subhanahu wa ta'ala, babu yangu alikuwa nayo, shangazi yangu alikuwa nayo, mama yangu amekufa kawa nayo, sisi tutakuwaje?
Inna hadha la shay'un ajab, jambo hili ni la maajabu. Wale wanaoishi na silsila ya marohani wakisikia habari hizi wanaona kiyama ndio kimefika, kuyaacha ni ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, waman yakfuru bitaghut, na yule atakayemkufuru shetani, rohani ni shetani, subian ni shaitan. Waman yakfuru bitaghut wa yu'min billah, na akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, mtu huyu ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti. Sasa hapa la ilaha illa Allah kwake ina faida, lakini la ilaha illa Allah ya Ramadhani tusalini tufungeni, lakini nyumbani kuna mashetani pale. Qur'ani ikisikizwa vichwa vinauma. Kuna watu wakisikia Qur'ani badala nyoyo ziwe baridi, wapate salama, wapate amani, ndio wao ni tafash. Ah, hiyo Qur'ani hebu izimeni bana, kichwa kinaniuma. Haya, huyu ni Muislamu huyu. Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wale walioamini nyoyo zao zinapata utulivu kwa utajo wa Mungu. Qur'ani ni utajo wa Mungu. Qur'ani inaposomwa muumini apate utulivu, apate amani, stress zikatike kwake. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kisha Allah anasema tambueni enyi waumini ya kwamba kwa utajo wa Allah ndiyo nyoyo zinapata utulivu. Sasa leo ikiwa Qur'ani kwetu ni tafash, Qur'ani ikisomwa watu wanapagawa nyumba nzima. Siku moja nimeingia Kisauni, nafanyia kijana mdogo ruqya, wamepandisha nyumba nzima, nikasema leo hapa napigwa sana, maana niko peke yangu. Wote mama amepandisha, baba amepandisha, majirani. Nasema tazianzia wapi hizi? Unashangaa, yani leo Qur'ani ikisomwa nyumba nzima wanapagawa majini, ambapo kumbe Qur'ani imekuja liitminani alqulub, ili nyoyo zipate utulivu, nyoyo zipate amani. Sasa walioamini wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shukurani, Allah, mazuri haya leo tumeyapata si kwa lingine, ni taufiki yako Allah umetujalia, na pili kwa uongofu uliotupa wa tauhid. Na yote hayo ni kwa sababu ya da'wa ya mitume na madai na walinganizi mbalimbali waliokuja wakutufahamisha haya. Leo tunapata mafanikio haya. Kwa watukufu Islam, darsa hii mafanikio yake ni akhira. Watu wasikilize na tuamue kubadilika. Wale wanaoishi na mapete ya mashetani wayatie moto mapete hayo. Wale wanaoishi na mashuka ya majini wachome moto mashuka hayo, na warudi katika barabara sirata mustaqima, njia iliyonyooka ya la ilaha illa Allah. Kwani Muislamu nguo anazofaa kuwa nazo ni ihrami anapokwenda haji peke yake huko. Ukienda hija sasa pale ukavae ihram, lakini sio huku na ihramu za majini, jishuka jeupe na mstari mwekundu, lingine lekundu sijui na mwezi na nyota, sijui ili na jini bahari, ili na jini sijui subiani, ili la nani. Hii ni hatari shekhe, si Uislamu huo. Na kuna walimu wanaitwa walimu, lakini mimi nasema ni washirikina, si walimu, wanaokabidhi watu mashuka kama hayo. Ati mtu ametuma jishuka hilo la majini kisha aende kwa mwalimu akakabidhiwe. Hatari hiyo, hakuna, hakuna shekhe. Bali itakapokuwa watu yamewasibu ya kuwasibu katika majanga mashetani, katika majanga ya sihiri, mafunzo sahihi ya mtume yapo, watu wafate mafunzo hayo waweze kutibiana tiba za kisheria ambazo hazina mashuka, hazina mishumaa mekundu, hazina nazikavu wala mbegu saba. Hakuna. Wapi mtume kaagiza chungu hati katika tiba? Wapi sahaba anamfanya mwenzake ruqya hata ameagiza sasa lete vitambara vyekundu na vyeusi? Hatari hiyo. Ni vitu hamna, na kama vipo wanafanya nje ya maudhui ya Uislamu, nje ya topic ya Uislamu. Kwa watukufu wa Uislamu, tukazungumzia fadhila za tauhid na kwamba tauhid inafuta madhambi. Mtu akiwa na tauhid madhambi yake yanafutwa, lakini ikiwa tauhidi hakuna, hata madhambi hayafutwi.
Ikiwa la ilaha illallah hakuna, yale madhambi yote tuliokuwa nayo hayafutwi, yanabaki pale pale. Kwa hivyo hata mtu akaomba msamaha nje ya Uislamu hana msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akabakia baba mbinguni, mfalme wa mbinguni, lakini hana tauhid, hana msamaha. Kinachosababisha msamaha kupatikaniwa ni lazima watu wawe na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na sipasiwe na ushirikina. Kwa hiyo masala ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hawana msamaha hawa, na ndio sababu msamaha wao ni kwa mapadri wao, hakuna msamaha kwa Mungu. Leo ukiingia YouTube unaona vituko, ati msamaha watu wanafutwa madhambi kwa viboko. Kuna baadhi ya makanisa unapata pastor anapiga wafasi wake viboko, ati ni msamaha huo. Ah! Subhanallah. Eti leo sasa shekhe amekuja hapa na bakora kama hiyo, msamaha wenu jamaa, mlale chini wakung'ute kweli kweli. Si hatari jamani hiyo? Mtu anadungwa kiboko mtu mzima mpaka eti hiyo ni njia ya msamaha. Hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo imani iliyoko sahihi ni imani ya la ilaha illa Allah, na hiyo ndio watu wanasamehewa madhambi kwa mfumo huo. Sasa tukazungumzia fadhila hizo, na leo tukiingia nukta ya pili ama kipande cha pili ambayo ni hadithi ya Musa alayhi salatu wassalam iliyotokamana na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshuke yeye. Qala Musa, mtume anasema Musa alisema. Musa alikuwa ni kalimullah, anayezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Musa alayhi salatu wasalam ni mtume ambaye miongoni mwa miujiza yake ni kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Anasema mtume, qala Musa, Musa alisema kumwambia Allah, ya Rabb, e mlezi wangu, e Mola wangu, e Allah, alimni, nifundishe, alimni, nifundishe, shay'an, nifundishe kitu, nifundishe jambo, adhkuruka wa ad'uka bihi, jambo ambalo nitalitumia kukutajia na nitalitumia kukuombea dua. Nifundishe neno, nipatie njia ambapo njia hii ama neno hilo nitalitumia wakati wa dua zangu na nitalitumia neno hili wakati ninapokutaja Allah. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, qul ya Musa, sema e Musa, la ilaha illa Allah. Unapotaka kunitaja, unapotaka kuniomba, pitia neno la ilaha illa Allah, ambapo neno hili wanawachuoni wakasema hiya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah ni neno la tauhid, wa hiya kalimatu ikhlas, na neno la upwekesho, neno la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya urwatul wuthqa, na ndiyo kamba iliyoko madhubuti ambayo la nfisama laha, haina upogo, haikatiki. La ilaha illa Allah ni kamba ambayo haikatiki. Kwa Muislamu akikamata la ilaha illa Allah, mambo yake yote yako sawa sawa, hahitaji kwamba mwachamila ni mtumwa. Neno hili mwachamila ni mtumwa ni neno la washirikina, si neno la Waislamu, si neno la watu waliotamka la ilaha illa ndani ya nini, ya nyoyo zao, kwa sababu wanafahamu la ilaha illa Allah urwatun wuthqa, ni kamba iliyokuwa imara, imejitosheleza, haihitaji viongezo. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya Musa, sema ewe Musa, la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Ukishatamka neno hili, dua zako sasa zinapita mbinguni, ibada zako zinapita mbinguni, msamaha wako unapita mbinguni, haja zako ukizitajia kwa Allah zinafika sasa. Qala ya Rabb, Musa akamwambia Allah, e Mola wangu, kullu ibadik, waja wako wote, yaquluna hadha, wanalisema neno hili, nataka neno ambalo ni langu peke yangu, latest, neno jipya, neno ambalo hakuna anayelijua, halitumiki na yeyote. Qal, Allah akasema, ya Musa, ewe Musa, sikiza, Lau anna samawati sab'a, lau mbingu saba, wa amirahunna, na vyote vilivyoko ndani ya mbingu hizo, ghairi, isipokuwa mimi Mola wako, yani vyote vilivyobebwa na mbingu saba, malaika wote walioko mbinguni na viumbe vyote vilivyoko mbinguni, ghairi, isipokuwa mimi Mola wako. Wal ardina sab'a, na ardhi saba, fi kifatin, ziwekwe kwenye upande wa mizani, iwekwe mizani, kisha vitu hivyo vyote viwekwe hapo vyote kwenye mizani. Wala ilaha illa Allah fi kifatin, na la ilaha illa Allah iwekwe upande wa pili wa mizani hiyo. Malat bihinna la ilaha illa Allah, vitu vyote hivyo vitabebwa na la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah kalimatun adhima, ni neno zito mno, ni neno kubwa mno, linatosheleza kila sehemu, linatosheleza kwenye magonjwa yetu, linatosheleza kwenye maisha yetu, linatosheleza kwenye biashara zetu, linatosheleza kwenye ndoa zetu, linatosheleza kwenye mazishi yetu, linatosheleza katika kila pahali kwenye maisha yetu na hata kesho akhera. Kwa hiyo hakuna tena sehemu ya kwamba sasa mwacha mila ni mtumwa. Kwa hiyo sasa ndoa zetu tunaziregesha kimila mila. Bwana hatuoni, Bwana hatusikii. Hamsikii. Mwatakaje? Wanataka mila hawa. Kwa hiyo Waislamu, la ilaha illa Allah fadhila yake ni kwamba ni sababu ya takfiri sayiat, ni sababu ya watu kusamehewa madhambi. La ilaha illa Allah ni sababu ya kutobakia motoni milele. Mtume anasema lao atakuja nayo mtu la ilaha illa Allah uzani wa dharra ndogo kabisa kwenye moyo, na akawa amezungukwa na madhambi kweli kweli, lakini hakuna shirki, hata akaingia motoni kwa sababu ya madhambi mengine, lakini hatobakia motoni milele. Ipo siku atatoka motoni huko. Ile fadhila la ilaha illallah, atabakia mtu motoni kadri ya dhambi zake alivyomhukumia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hatimaye mwisho Mwenyezi Mungu atamwamrisha Jibril, nenda kwa watu wote waliotamka la ilaha illallah huko motoni, kwa shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa fadhila zake. Lakini atakaondoka duniani hapa hana kifuani mwake la ilaha illallah, amekufa kafiri, amekufa mshirikina, huyu hana ofa hii kabisa, hana ofa hii. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim. Hadithi hii tuliyosoma kaipokea Ibn Hibban na Imam Hakim. Wa minha, na miongoni mwa faida zake hii la ilaha illa Allah, anna tauhida, ya kwamba hii tauhidi ambayo ni la ilaha illa Allah, idha kamula, itakapokamilika kwenye kifua cha mtu, idha kamula fil qalbi, itakapokamilika kwenye moyo wa mtu, hababa Allahu li sahibihi, Mwenyezi Mungu anampendezesha mtu wa la ilaha illa Allah iliyokamilika al-iman. Mwenyezi Mungu anampendezesha mtu mambo ya imani, yani mtu anapenda mambo ya dini automatic, halazimishwi. Ikifika wakati wa sala anasikia raha, ikifika Ramadhani anasikia raha, akisha Qur'ani asome anafurahia. Lakini leo mtu anashika msahafu anasinzia, ustadhi kusoma Qur'ani anasinzia. Wewe una hatari shaka, umejaa madhambi ndugu yangu, fanya bidii ya tauba. Kwa hiyo ikikamilika la ilaha illallah inampatia mtu furaha ya mema, inampatia mtu furaha ya kupenda msikiti, inampatia mtu furaha ya kupenda darsa. Lakini leo mtu anaweka anawasha TV yake Horizon, anatoka mbio anaenda Citizen, kwa sababu anajua nikiweka hapa dakika 5 tu patazungumza mambo siyataki. Hizi ni mambo ambazo kwamba zipo, lakini miongoni mwa faida ya tauhid, faida la ilaha illallah inapokamilika kwenye moyo, ikawa moyo umezungukwa na tauhid, faida yake, miongoni mwa faida zake, hababa Allahu li sahibihi liman, Mwenyezi Mungu anatia mapenzi kwa mja huyo ya kupenda mambo ya imani, kupenda mambo ya imani.
Akiona wanawake wamevaa niqab, wamevaa jilbab, wameheshimika, mashallah. Akiona wanaume wamevaa kanzu fupi vizuri, wana vilemba, wana kofia, wana ndevu, mashallah. Lakini sio wale kanzu fupi wale na videvu siwapendi. Huyo ni mshenzi, ni mpuzi. Eti anasema hawapendi watu wa ndevu, anawachukia, hapendi watu wa kanzu fupi. Wana kanzu fupi mimi siolewi kabisa. Kwanza wajui kulea, kulea unajua ni kupi? Sio kwamba eti upeleke unga nyumbani, sio kwamba eti uache senti nyumbani. Haa, atakaende baharini bila ruhusa, akija kutoka wapi? Ashad Beach. Ha, sawa, nataka hivyo. Nataka tuende outing na watoto. Ah, sawa, nataka hivyo. Ukwe HB, hey wallah bibi. Lakini waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, tabarruj aljahiliyati alula. Allah anasema jamani, kaeni majumbani mwenu wa mama wa Kiislamu, wala msitoke na mijipambo hiyo kama mlivyokuwa kabla ya Uislamu. Mwenye Mtume anasema sharru nisaakum almutabarrijat, wanawake wenu waovu ni wale wanaojipamba mno. Kujipamba sio ndani ya manyumba yao. Niambie, saa 9 mwanamke ametoka, uso umepagawa na marangi, amepaka rangi lisali zima mpaka yule kinyanya na kama bikra wa miaka 16, unashangaa akiosha uso kumbe ana miaka 50 huyu. Sasa niambie, ameshachora chora marangi yake haya, asi atachukua udhu ya swali? Na ameshachora uso kweli kweli, umepakwa rangi ya kwanza, rangi ya kama vile nyumba, koti ya kwanza, koti ya pili, mpaka zile vishimo vishimo vya pimples vimepotea. Na akadunga na makope kwenye macho yake, na akaongeza na makucha kwenye makucha yake, na akakata na nyusi zake. Unafikiria huyu wakati wa asri atatawadha kweli huyu? Akaswali apanguse gharama zote hizo? Ndio Mtume akasema sharru nisaikum almutabarrijati, wanawake wenu waovu hapo duniani ni wale wanaopenda upambe. Hao ni waovu. Na je, tukiwatazama ni waovu mawema? Na hawa wanawake wanaokaa kioni masaa 6, yuaenda baharini saa 10, saa 7 yeye yuko kwenye kioo, apake hii kisha muulize saiba wake iko sawa? Ah, bado. Apake nyingine iko sawa? Bado. Ni wema hao? Adhuhuri imempita, asri imempita, magharibi yamkutia ufuoni. Ni mwema huyu? Si mwema. Kwa hiyo waliobeba tauhid, Mwenyezi Mungu anawatia mapenzi ya Uislamu, anawajaza mapenzi ya ibada, anawajaza mapenzi ya mavazi ya heshima, anawajaza mapenzi ya ndevu. Yaani unakaa automatic unazipenda hata kama ni tatu, mashaallah, hata kama kidogo. Lakini sasa hao ni kwa sababu imani zao ni fake. Wanaochukia ndevu imani ni fake, wanaochukia kanzu fupi imani zao ni fake, wanaochukia majilbabu na niqabu imani zao ni fake. Lakini imani ikikamilika, hivi vitu vinaingia automatic kwenye mapenzi ya mtu. Ah, joto hili la Mombasa jamani, huku kuna joto huku, kifahamu kiovu hiki. Allah anasema inna sharra dawabi inda Allah, hakika ya kinyama kiovu, hakika ya kinyama kiovu. Dawab, neno hili Kiarabu linapokuja neno daba, maana yake kulla ma yadubu fil ardi huwa daba, kila kinachotembea ardhini ni mnyama. Kwa mwanadamu anaingizwa kwenye topic ya wanyama. Kwa wazungu wakisema kwamba Mwafrika alianza nyani, hata wao pia ni manyani. Kwa kila anayetembea duniani ni nini? Ni mnyama. Kwa kila kinachotembea duniani kwa mujibu wa hili neno ni mnyama kilugha. Kwa hiyo Allah anasema inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya kinofu na kinyama kiovu mbele ya Allah, akiashiria hakika ya mwanadamu muovu na jini muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Sheikh, maliza aya.
Summun bukmun alladhina la yaqilun.
Summun bukumun alladhina la yaqilun, ni wale viziwi na mabubu ambao hawana akili. Walau alima Allahu, na lau Mwenyezi Mungu angelitambua tu kwenye watu hao khairan, ya kwamba eti labda wana kheri yoyote mbele ya Mungu, la asma'ahum, Allah anasema tungeliwasikizisha maneno yetu akayaamini.
Lau Mwenyezi Mungu angemtafiti huyu mtu akamtazama, huyu ana kheri kwenye Uislamu, huyu ana kheri fulani huyu, Allah anasema tungemsikizisha Qur'ani akaielewa akaiamini. Kisha walau asma'ahum, Allah anasema hata tungewasikilizisha hao wanaodharau Qur'ani, latawallaw wa hum muridun, wangeliipa mgongo na ujeuri. Kwa hivyo Allah akawaacha na ukafiri wao, akawaacha na kuchukia kwao ibada, akawaacha na kila uovu wao. Lau Allah angeliwaona wana neema fulani hawa, Allah anasema tungejalia yale mawaidha yakaingia kwenye nyoyo zao, lakini maadamu hataki asikia, hayana faida kwao. Allah anasema hakuna haja. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mwenyezi Mungu anasema Allah hana haja na makafiri kabisa, na angekuwa na haja nao angewasikilizisha Uislamu wakauamini. Kwa hiyo mtu akibakia kwenye ukafiri wake akaukataa Uislamu akabaki kwenye dharau, ana ndevu huyu asimtaki, huyu ana jilbabu asimtaki, huyu sijui hiyo kuswali swali bwana kila wakati pacha pacha maji bwana. Anasema lao angekuwa na kheri yoyote tungemsikizisha akapenda, lakini hana kheri huyu. Sasa kwa nini hayafahamu? Haina haja. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za la ilaha illallah, na mshaka wangu ananiambia twende.